Habari za Jumapili, habari za tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka AyoTV na millardayo.com, na mimi ni David King. Tukianza kupitia magazeti ya leo ambayo yamepewa nafasi katika habari ambazo zimepewa nafasi katika magazeti ya leo, kuanzia magazeti ya Hard News, michezo mpaka udaku. Mkononi niko na gazeti la Nipashe ambapo kwenye ukurasa wa mbele kabisa taarifa ambayo imepewa nafasi kubwa katika gazeti hili ni kuhusiana na maswali 7 mtego kwa Dr. Mpango, wabunge wa charuka wakitaka serikali isake majibu sahihi ili kulinda uchumi. Habari iko ukurasa wa pili. Kuongezeka kwa deni la taifa, fedha kutoweka mtaani, kufungwa biashara, makato miamala ya simu, uhaba fedha za miradi, safari za nje vyatajwa kuwa ni moja kati ya maswali ambayo wabunge wamehitaji majibu yake. Nikiangalia kiundani katika habari ambayo imepewa nafasi kubwa katika gazeti hili, inaelezwa kwamba ni mtego mkali, pengine hivyo ndivyo yeyote anavyoweza kuelezea walichoibua wabunge wakati wa mjadala wa taarifa ya kamati ya bajeti ya bunge jana, kutokana na hoja 7 zilizoelekezwa kwa waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango. Wakichangia taarifa ya kamati ya kudumu ya bunge la bajeti kuhusu utekelezaji wa shughuli zake katika kipindi cha kwanza kuanzia Januari 2016 hadi Januari mwaka huu, wabunge wote waliopata nafasi wakiwemo Peter Serukamba kutoka CCM, Cecily Mwambe kutoka Chadema na Salma Mwasa kutoka CUF waliicharukia serikali na kuitaka itafute majibu ya kina yatakayohakikishia Watanzania nafuu ya kiuchumi na si kinyume chake. Masuala yao ambayo baadhi yake yalipata nafasi ya kujibiwa na Dr. Mpango wakati wa kuhitimisha mjadala uliotokana na hoja iliyowasilishwa na makamu mwenyekiti wa kamati Joseph Kandege ni yale yaliyohusu hali ya deni la taifa, kutopelekwa kwa fedha za miradi, kukosekana kwa safari za nje, kasi ya kufungwa kwa biashara, athari za makato ya miamala ya fedha kwenye simu, fedha kutoweka mitaani na pia kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017 kama ilivyopitishwa na bunge Juni mwaka 2016. Hata hivyo, baadhi ya maswali hayo ni mtego mkali kwa sababu msingi wake ni kutekeleza lengo la serikali ya awamu ya 5 la kubana matumizi yasiyo lazima kwa nia ya kuwanufaisha wananchi moja kwa moja. Habari hiyo iko katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe, unaweza kuendelea kuisoma. Nikibakia katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 3, IGP alivyopiga stop polisi 12 tuhuma za dawa za kulevya. Taarifa hii inahusiana na sakata la dawa za kulevya ambalo linaendelea nchini. Moto kuhusiana na vita dhidi ya dawa za kulevya jijini Dar es Salaam umezidi kushika kasi baada ya mkuu wa jeshi la polisi Inspector Jenerali IGP Ernest Mangu kujitosa na kuchukua hatua ya kuwasimamisha kazi polisi 12 wanaotuhumiwa ili kupisha uchunguzi kabla ya hatua zaidi za kisheria kuchukua mkondo wake. Wakati IGP Mangu akiwasimamisha kazi askari wa jeshi lake, msanii Wema Sepetu na wenzake wanaendelea kuhojiwa kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, IGP Mangu aliwataja polisi hao 12 waliosimamishwa kazi kuwa ni aliyekuwa kamishna wa mkoa wa Kinondoni, alikuwa kamishna wa mkoa wa kipolisi Kinondoni, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Christopher Fuime, Inspector Jacob Swai, Steven Ndasha, Mohamed Aima, Steven Shaga, wote wakiwa na vyeo vya sajini, na Koplo Doto Mwandambo wa idara ya upelelezi. Wengine ni Makoplo Tauseni Mwambalangani, Benatus Luhaza, James Salala, Noeli Mwalukuta na Makonstable Gloria Masawe na Fadhili Mazengo, wote pia kutoka idara ya upelelezi. Taarifa hii iko katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, unaweza kuendelea kuisoma. Taarifa nyingine ambayo iko katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe ni kuhusiana na ofisi ya bunge taabani kifedha. Ofisi ya bunge imetajwa kuwa miongoni mwa taasisi ambazo zimeathirika kifedha kutokana na mafungu yaliyoidhinishwa kwenye bajeti kutokana na Ofisi ya bunge imetajwa kuwa miongoni mwa taasisi ambazo zimeathirika kifedha kutokana na mafungu yaliyoidhinishwa kwenye bajeti kutopelekwa katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2016-2017. Katika mwaka huo wa fedha bunge lilitengewa shilingi bilioni 7 katika bajeti yake kwa ajili ya maendeleo, lakini hadi sasa inaonyesha haijapata kiasi chochote. Fedha hizo ni kwa ajili ya ukarabati wa majengo na ofisi za bunge zikiwemo za watumishi na muhimili huo wa dola wa bunge pamoja na ukumbi wa bunge. Kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti katika taarifa yake imeeleza kuwa haijaridhishwa na kitendo cha serikali kutofikia lengo la upelekaji wa fedha za maendeleo. Akisoma taarifa ya kamati hiyo, makamu mwenyekiti Josephat Kandege alisema taarifa zinaonyesha kwamba taasisi zilizoathiriwa zaidi ni pamoja na ofisi ya bunge ambayo imepokea 0%. Taasisi nyingine ambazo taarifa hiyo inaonyesha katika mafungu yao hazijapewa fedha hata senti 5 ni Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, huku mamlaka za serikali za mitaa pia zikipokea wastani wa 57% tu.
Taarifa hiyo unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Nipashe. Nikienda katika ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe, mwisho wa watumishi vihio ni Machi mosi. Bunge limeelezwa kuwa mtumishi wa umma yeyote ambaye hajawasilisha vyeti vyake vya taaluma au namba ya cheti chake atafutwa kazi ifikapo mwezi Machi mwaka huu. Kauli hiyo ilitolewa juzi bungeni mjini Dodoma na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Angellah Kairuki alipokuwa akijibu hoja za wabunge katika mjadala wa taarifa za kamati ya kudumu ya bunge ya utawala na serikali za mitaa na ile ya katiba na sheria. Alibainisha kwamba serikali ya awamu ya tano kupitia wizara hiyo imepanga kuhakikisha watumishi wote wa umma wanakuwa na sifa na taaluma stahiki. Hizo ni kati ya taarifa ambazo unaweza kuendelea kuzisoma katika gazeti la Nipashe. Nikibakia katika gazeti hili ukurasa wa 7, wanaharakati wapania kufuta mahari kwa mabinti. Taarifa iko katika ukurasa wa 7. Wanaharakati nchini wanatarajia kuanzisha kampeni ya kupinga kuwalipia mahari watoto walio chini ya miaka 18 pamoja na ndoa za utotoni. Walisema hatua hiyo itahamasisha jamii kuwa na mwamko wa kutoa haki ya elimu sawa kwa wote bila kujali jinsia na fikra za kuwaoza mabinti mapema. Mmoja wa wanaharakati hao Flora Mlowezi akizungumza na waandishi wa habari wakati akitoa mrejesho kuhusiana na mkutano wa 28 wa Umoja wa Afrika AU uliofanyika hivi karibuni mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, alisema kati ya ajenda ambazo zilijadiliwa na AU kupinga swala hilo ambalo ni changamoto kubwa kwa nchi wanachama. Taarifa hizi unaweza kuendelea kuzisoma katika gazeti la Nipashe. Na tukiangalia gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, habari ambayo imepewa nafasi kubwa katika gazeti hili ni Anne Kilango asimulia siku aliyotimuliwa ukuu wa mkoa. Habari iko katika ukurasa wa 3, nikipitia kiundani inasema Anne Kilango ambaye wiki iliyopita aliteuliwa na rais kuwa mbunge amezungumzia yaliyomsibu tangu Oktoba 25 wakati alipopoteza ukuu wa mkoa na kisha kutimuliwa hadi aliporudishwa bungeni, akisema yote yalikuwa ni mpango wa Mungu. Yote yalikuwa ni mpango wa Mungu. Kilango aliyejinasibisha kama mpambanaji wa ufisadi wakati wa bunge la 9 alipoteza ubunge wa jimbo la Same Mashariki katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015 baada ya kuliongoza kwa miaka 10. Miezi mitano baadaye alifarijika baada ya kuteuliwa na Rais John Magufuli Machi 13 mwaka jana kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na kuapishwa siku mbili baadaye. Lakini alitumikia wananchi wa mkoa huo kwa siku 27 pekee baada ya Rais Magufuli kutengua uteuzi wake Aprili 11 mwaka jana na baadaye Kilango kudaiwa lakini alitumikia wananchi wa mkoa huo kwa siku 27 tu baada ya Rais Magufuli kutengua uteuzi wake Aprili 11 mwaka jana baada ya Anne Kilango kudaiwa kutoa takwimu za uongo kuhusiana na idadi ya utumishi hewa. Hata hivyo, baadaye Rais Magufuli akielezea sababu za kutengua uteuzi wake aliahidi kumpangia kazi nyingine. Taarifa hiyo unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa pili pia gazeti la Mwananchi kuko na taarifa kuhusiana na CCM kurudia enzi za Mwalimu Nyerere. Katika harakati za kutaka kujisafisha, Chama cha Mapinduzi CCM kimeamua kurudi kwenye misingi ya Azimio la Arusha lililoanzishwa na hayati Mwalimu Julius Nyerere mwaka 1967. Azimio hilo lilifafanua falsafa ya ukombozi wa kiuchumi na kijamii chini ya msingi wa ujamaa na kujitegemea kama lengo la muda mrefu kwa Watanzania. Jana chama hicho kilijinasibu kwamba kwa sasa kinaanza kuyaishi maagizo na maamuzi ya azimio hilo. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole aliambia gazeti hili kuwa uamuzi wa kuliishi na kulienzi Azimio la Arusha ndani ya chama hicho halina mjadala. Polepole alitoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kuahirishwa kwa mdahalo wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ambao ulihudhuriwa na viongozi wa CCM na waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba. Moja ya jambo alilosisitiza ni la viongozi kujilimbikizia vyeo, akisema hakuna atakayepona kwenye uamuzi huo kwani walishakubaliana. Awali akizungumza kwenye mdahalo huo, Polepole alisema ili kuenzi Azimio la Arusha inapasa kila mmoja ajikane na kufanya kazi kwa maslahi ya nchi na sio mtu binafsi. Habari hiyo unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Mwananchi. Nikienda ukurasa wa 9 katika gazeti hili la Mwananchi kuko na taarifa kuhusiana na CUF kushinikiza uundaji tume huru ya uchaguzi. Chama cha Wananchi CUF kimesema kinajipanga kushawishi vyama vingine vya kisiasa na taasisi binafsi kuunganisha nguvu kudai tume huru ya uchaguzi kabla ya mwaka 2020. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za chama hicho zilizopo Vuga, Zanzibar juzi, kaimu naibu katibu mkuu wa CUF Bara Joram Bashange alisema maandalizi yanaendelea vizuri na hivi karibuni watatoa tamko rasmi. Bashange alisema wajumbe wa kamati ya utendaji wa chama hicho chini ya katibu mkuu Maalim Seif katika kikao hicho walichokifanya walikubaliana kusukuma swala hilo ili kuhakikisha uchaguzi mkuu unakuwa huru na haki. Alisema ikiundwa tume huru ni wazi itasaidia kufanikisha uchaguzi huo na kwamba mawakala hawatatolewa vituoni, kura zitahesabiwa huru na matokeo yatatangazwa kwa mujibu wa sheria.
Lakini pia Bashange alisema walikubaliana na mchakato huo uhusishe makundi yote ya kisiasa na kijamii ili kuonesha umoja wao. Taarifa hizi unaweza kuendelea kuzisoma katika gazeti la Mwananchi ambalo nimelikamilisha, lakini taarifa nyingine zaidi unaweza kupata nakala yako ya Mwananchi na unaweza kupata taarifa zaidi. Nikikamata gazeti la Jambo Leo ukurasa wa mbele kwenye habari ambazo zimepewa nafasi kubwa zaidi, sakata la dawa za kulevya bado linaendelea kushika vichwa vya magazeti mengi ya kitaifa, ambapo polisi 12 watumbuliwa kwa dawa za kulevya, IGP wasimamisha kazi baada ya kutajwa na Makonda, bunge tabani fedha za maendeleo, Padri Koltini kwa wizi wa gari. Taarifa iko katika ukurasa wa 4, nikisoma kiundani inasema padri wa kanisa Katoliki ambaye pia ni mkazi wa Sumbawanga, Demetrius Aponari, miaka 49, amefikishwa katika mahakama ya wilaya Ilala kujibu tuhuma za wizi wa gari. Anatumia kuiba gari lenye namba za usajili T 616 DCH Toyota Land Cruiser linalodaiwa kuwa mali ya Faustin Kayamwaya. Mwendesha mashtaka Eric Shija aliambia mahakama hiyo mbele ya hakimu Wilberforce Luago kuwa mtuhumiwa anakabiliwa na makosa mawili, udanganyifu na wizi, kinyume na kifungu cha sheria namba 273 sura ya 16 kama ilivyoainishwa kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hizo katika gazeti la Jambo Leo. Ukurasa wa 4 nikibakia, taarifa inasema kwamba 70% wapoteza maisha kizembe kuhusiana na swala la saratani. Kama inavyokumbukwa kwamba jana ilikuwa ni siku ya saratani duniani, 70% ya watu wanaofika hospitalini wakiugua saratani wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na kuchelewa kupata matibabu. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu alisema hayo juzi wakati akitangaza maandalizi ya maadhimisho ya siku ya saratani iliyofanyika jana. Ummy alisema kila mwaka wagonjwa wapya 50,000 hugundulika wakiwa na saratani za aina mbalimbali nchini, lakini kati yao ni wagonjwa 5,000 sawa na 10% wanaofanikiwa kufika katika taasisi ya saratani ya Ocean Road kupata matibabu. Kwa mujibu wa Ummy, kinachosikitisha zaidi ni kuwa takribani 70% ya wagonjwa hao huanza matibabu wakiwa katika hali mbaya na hivyo hufariki dunia. Alizitaja saratani zinazoongoza nchini kuwa ni shingo ya kizazi, matiti, ngozi, mfumo wa njia ya chakula, kichwa cha shingo, matezi, damu, kibofu cha mkojo, macho na saratani ya tezi dume. Unaweza kuendelea kuzisoma taarifa hizi katika gazeti la Jambo Leo ili kuweza kupata taarifa zaidi ambazo zimepewa nafasi katika gazeti hili. Nikikamata gazeti la Habari Leo, habari ambayo imepewa nafasi kubwa katika ukurasa wa mbele ni kuhusiana na fedha za JPM ni kwa walalahoi. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili na nikisoma kiundani zaidi inasema kamati ya kudumu ya bunge la bajeti imebaini kuwa katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2016-2017 serikali imetoa mgao wa fedha shilingi trilioni 5.6 sawa na asilimia 92 ya lengo kwa mafungu yote kwa ajili ya utekelezaji wa bajeti. Kwa bajeti ya mwaka huu wa fedha inayoendelea kutekelezwa ni ya kwanza kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Magufuli aliyeingia madarakani Novemba 5 mwaka 2015. Bajeti nzima ya serikali kwa mwaka huu wa fedha 2016-2017 ilikuwa ni shilingi trilioni 29.53, ambazo kati yake fedha za matumizi ya kawaida ni shilingi trilioni 17 na matumizi ya maendeleo ni shilingi trilioni 11.8. Kamati hiyo pia imeipongeza serikali kwa kuvuka lengo la ukusanyaji wa kodi ikiwemo ushuru wa forodha ambao pia ulikusanya ambapo pia ilikusanya kodi hizo kwa kiwango cha asilimia 99. Unaweza kuendelea kusoma taarifa hizo katika gazeti la Habari Leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, nikikamata gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, taarifa ambayo imepewa nafasi kubwa zaidi ni kuhusiana na swala pia la sakata la dawa za kulevya, ambapo kombola la Makonda lapiga polisi 12, majaji wapinga amri ya uhamiaji ya Trump. Nikisoma kiundani taarifa ambayo imepewa nafasi katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa 3, ni habari ambayo imekaa katika mtindo wa swali ambapo inasema Makonda atafikia mapapa wa unga. Orodha ya askari 17, wasanii na watu mbalimbali 18 waliotajwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wiki hii katika sakata la dawa za kulevya itasaidia kuwanasa watumiaji, wasambazaji na wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya. Hili ni swali ambalo sasa linaonekana kuumiza vichwa vya watu wengi, hasa ikizingatiwa kwamba swala hilo bado lipo chini ya uchunguzi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Miongoni mwa askari hao 12 tayari wamesimamishwa kazi na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu ili kupisha uchunguzi wa swala hilo. Ni uchunguzi huo ambao utabaini sababu za wao kutajwa katika sakata hilo la dawa za kulevya kama ambavyo alibainisha Makonda wiki hii. Taarifa hiyo unaweza kuendelea kuisoma katika gazeti la Mtanzania. Nikiachana na gazeti hili mkononi na kamata gazeti la Tanzania Daima ambalo kurasa za mbele ni Trump afungwa kufuli, agizo la JPM la umiza vichwa CCM, yashindwa kuadhimisha kitaifa miaka 40 ya kuzaliwa kwake leo, vigogo wapigwa butwa, sakata la Makonda lafyeka askari 12, Tumbua tumbua watumishi kwanza Machi, walimu wa CCM hawajalipwa mishahara kwa miezi 22. Simba Sports Club ayanywa maji, habari ipo katika ukurasa wa 24. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili, Wema TID wasota rumande, Simba ayanywa maji, Lipuli FC yapanda VPL 2017 2018 baada ya kuizabua Polisi Dar es Salaam, Chelsea mabingwa mubashara. Na tukimalizia katika magazeti ya michezo ambayo yanatufungia kurasa zetu za uchambuzi wa magazeti ya leo, kwenye kurasa za mbele, Yanga ushindi kwanza, kuremba baadaye. Hii ndiyo Simba tunayoitaka, yafanya mauaji Songea, zidisha presha Jangwani. Taifa Stars kuanza na Rwanda kufuzu CHAN, Misri Cameroon hukumu AFCON leo. Habari iko katika ukurasa wa 23. Chelsea hakuna kuizuia, Mourinho abwatukia wachezaji wake, polisi bado wamng'ang'ania Wema Sepetu sakata la unga. Lakini pia Mourinho awabwatukia wachezaji wake, habari iko katika ukurasa wa nyuma gazeti la Sport Leo. Chelsea yang'ara Liverpool chali, Cameroon Misri hukumu nzito leo. Habari ziko katika gazeti la Sport Leo, gazeti la michezo. Na gazeti la Leteraha ukurasa mbele, ngoma mbichi, huku ukurasa huu ukiwa umepewa picha kubwa ya wachezaji wa Simba bila shaka wakishangilia ushindi wao wa mechi ya jana. Yanga ndo hii hapa, Lipuli rasmi ya rejea ligi kuu, Arsenal ya hapa ubingwa Chelsea, Guardiola bingwa saa kali za mkononi. Ratiba ligi kuu England pia ipo katika gazeti hili la Leteraha. Ukurasa wa nyuma gazeti la Leteraha, harufu ya ubingwa yanukia Chelsea, lakini pia ipo pia ratiba ya Premier League ambayo inaonekana katika gazeti hili. Unaweza kuendelea kuzifuatilia taarifa hizi katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel ya Millard Ayo kuendelea kuzipata taarifa zote mpya na za haraka zaidi ambazo zinatufikia kila siku kwa wakati.